Mtazamaji, Swadakta, karibu. Ni siku kuu na wiki imekuwa na makuu yake. Yako wapi makuu jameni, tuyaseme? Manake leo ndo siku kuu, yamefanyika mengi, yamegonga vichwa vya habari, lazima tuyaangazie. Kauli za kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwabaini ama kuwabania wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere kuonyesha mchezo wao wa kuigiza Kula Kwanza. Na mtazamaji, polisi wameanza uchunguzi wa kina kwenye kisa cha wahuni kuvamia kanisa la Mwiki Kasarani alikokuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Walivyojumuishwa sita kwenye orodha anaotaka kuwa makamishna wa IEBC, wale saba hata sisi hatuelewi. Awali orodha ilikuwa na watu 105, ghafla 11. Upinzani una wasiwasi. Na la nne kuu jingine ni kwamba ni nani aliyesababisha jumba la orofa 9 kuzama na kupinda? Majibu hayajatolewa hata baada ya jumba hilo la Kona Kilifi Mombasa kubomolewa. Hayo ndo makuu siku ya leo. Kama nilivyokujuzeni mtazamaji, tuko ange na Mheshimiwa Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, atasema mengi kabisa. Huyu anasemekana alikuwa mwandani wa naibu rais Rigathi Gachagua, lakini katika siku za hivi karibuni anasema serikali ipewe heshima yake. Anarusha vidonge, si mchezo. Atakuwa anasema mengi. Lakini pia Paul Nabiswa ni mhariri mzoefu, atakuwa anatoa yake mengi, haswa baada ya wanahabari jana kudhulumiwa wakitaka kutuonyesha mchezo wa Echoes of War kule Nakuru. Mtazamaji, mduara unaanza sasa.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani? Kuandika. You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO, mnatumika kuarrest mtu ameandika play. Eh?
Na mtazamaji, huyo ni Cleophas Malala, mwelekezi wa mchezo huo wa kuigiza Echoes of War wa Butere Girls, ama shule ya wasichana ya Butere, jana akifoka kabla ya kukamatwa. Baadaye alikamatwa na toka tunaeleza alipelekwa wapi. Lakini katika studio zetu za Eldoret ama mjini Eldoret tunaye Reuben Kigame ambaye alitaka kuwania urais lakini akabaniwa pia yeye. Anajua namna gani serikali hutumia nguvu zake kubana mambo, atakuwa pia anachangia. Lakini kabla ya kuja kwa jopo langu kwenye mduara, mtazamaji, changia, piga simu moja kwa moja, ziko pale na vile vile kwenye mitandao. Ila mamia ya Wakenya ambao walimiminika katika shule ya Melvin Jones jijini Nakuru kushuhudia mchezo wa kuigiza kwa jina Echoes of War wa shule ya upili ya wasichana ya Butere walizuiliwa na polisi kuingia kwenye ukumbi kutazama mchezo huo. Wa Kenya na mashirika mbalimbali sasa yamejitokeza kukashifu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa kuwatawanya wanafunzi na hata wanahabari ambao walikuwa wameandamana kulalamikia kudhalilishwa kwao. Tutazame taarifa hii na Ruth Sarmwei.
Muda mchache kabla ya saa 3 asubuhi, maafisa wa polisi waliokuwa wameabiri gari la polisi kutoka kituo cha Central walirusha vitoza machozi kwa waandamanaji waliokuwa wameungana na wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere.
Ngoja ngoja kwanza nichukue hiyo ya mtoto.
Hii ni baada ya watoto hao kuondoka ukumbini baada ya kuimba wimbo wa taifa wakilalamikia kunyimwa vifaa walivyohitaji kwa mchezo wao uliopata umaarufu Echoes of War.
We have decided to air out our problems without violence. Wanatutupia tear gas like adults. Like they don't want to explain to us like adults why we are not performing.
Wanafunzi hao walisindikizwa na gari hilo la polisi wakiondoka eneo hilo licha ya baadhi yao kutojulikana walipokuwa. Kabla ya kuwasili kwao katika shule ya Melvin Jones, usalama ulikuwa umeimarishwa katika eneo hilo. Wakenya, mawakili wa shule hiyo na hata wanahabari wakifungiwa nje ya eneo kulikofanyika michezo hiyo. Licha ya uwepo wa maafisa hao, wanafunzi hao walipokelewa kwa shangwe na nderemo na hadhira.
Maafisa waliojihami walifungua lango kuu haraka upesi kuruhusu basi walilokuwa wameabiri kuingia, na baada ya kubadili sare zao, wanafunzi hao walishuka na kuanza kufanya mazoezi kwa sauti kabla ya kuelekezwa ndani ya ukumbi. Dakika chache baadaye, wanafunzi hao wakaondoka baada ya kuimba wimbo wa taifa, wakieleza kukosa vifaa muhimu vya kufanikisha mchezo wao.
Tulitoka home, tumekuja shule, we have not rehearsed, we don't have our directors, we don't even have props. Wanasema tuende stage to perform. What are we performing with?
Malala sasa amesema anaelekea kotini kutaka mahakama itoe masharti zaidi.
But I have instructed my lawyer to get an order for that play to be performed at State House. So we want to see if the president will defy a court order. And we want to see if the president will run out of State House. So I think, and I'm sure we are going to get that order. I'm sure the courts are watching and the courts are with us. Thank you.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Kule kwetu pwani kuna msemo unasema mabaya ndio yachekwayo. Maana nakuona Paul na Biso unacheka na hapo kuna watu wanalia. Unacheka matangani.
Msibani. Kwa hivyo hii inaitwa ni vurugu mechi hii.
Vurugu mechi, patashika.
Na mimi nafikiria ni jambo ambalo litaleta athari kubwa sana katika Kenya saa hizi, manake watu wamezuiliwa, wanahabari wamezuiliwa kuonyesha mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ukumbini, na pia imeleta sifa mbaya kwa serikali kwa sababu polisi walitumia nguvu kupita kiasi jana. Na kumekuwa na mashirika mbalimbali yamepiga kelele kuhusiana na hilo. Jukwaa la Wahariri limetoa tamko lake kuhusiana na suala hilo, lakini muhimu zaidi ni kwamba kitu ambacho serikali haijui itakuwa iambiwe ni kwamba unapopiga marufuku mchezo wa kuigiza utakuwa maarufu sana. Saa hizi kuna teknohama, kwa hivyo wanaweza kuwa hawajaruhusiwa kwenda ukumbini kuonyesha huo mchezo, watakwenda mahali, watarekodi, wataweka kwenye YouTube na watu watatazama.
Na watu watatazama.
Kwa hiyo nafikiria kulikuwa na haraka fulani kuhusiana na swala hilo, na ikiwa mchezo huo umetoka kutoka katika ngazi ya kata hadi katika ngazi ya taifa na wakaguzi wamekuweko kutoka mwanzo hadi mwisho, kisha unasimamishwa ghafla ghafla tu,
Maswali ni mengi.
ni hii shule ya Janet Chapi imeonewa.
Sasa ilikuwa ni kauli funguzi tu, lakini Mheshimiwa Eric, wakati Malala alikuwa anazungumza kwenye taarifa ya Ruth Sarmwei, umesema hapa kwa sauti ya chini kwa chini, rais anaingilia wapi?
Naam.
Rais amelaumiwa tangu jana watu mitandaoni na hata katika taarifa yake ambayo labda tutaicheza baadaye, Cleophas Malala ambaye ndiye mwelekezi wa mchezo huu, alikuwa katibu mkuu wa chama cha UDA chake Rais William Ruto, amesimama akasema, silaumu waelekezi, silaumu wasimamizi wa shule wa idara ya elimu, na mlaumu Rais William Ruto. Wasemaje wewe?
Asante sana Matambo, lakini kwanza niruhusu nikashifu tendo la polisi la kupiga watoto na vitoa machozi. Hivyo si vyema, na tunaamini kwamba tendo la polisi litaingilia kati na lichunguze au polisi ambao walipiga watoto na vitoa machozi, sababu pia sisi hatuungi mkono. La pili, Matambo, ni vizuri tuambiane ukweli na ni vizuri pia wewe ukisoma taarifa unasoma taarifa ya ukweli. Nataka kutofautiana na Paul na wewe mwenyewe kwa ile taarifa uliyosoma pale. Asubuhi leo mapema tuliona wanafunzi wa Butere Girls katika ukumbini tayari kucheza mchezo wao. Wao ndio walipewa nafasi ya kwanza kwa sababu, kwa hivyo wacha tuache kusema kwamba watoto wa Butere Girls walinyimwa nafasi ya kufanya mchezo wao. Walifika mpaka kwa jukwaa tayari kufanya mchezo wao. Wao wenyewe ndio walikataa, wakizingatia kwamba director wao hayuko katika hafla hiyo, Bwana Malala.
Bwana Malala.
So lazima tuwe pia kama wanahabari tuwe kuna ile inaitangwa investigative journalism. Tunazingatia ukweli, tunaulizana watoto wa Butere Girls walipewa nafasi yao ya kucheza mchezo wao. Jibu ni kwamba ni ukweli, walifika katika ukumbini Tayari kufanya mchezo wao, wao ndio walikataa. Na ya
Lakini walipewa katika mazingira gani mheshimiwa hii nafasi?
tatu Matambo, unajua jukwaa ilikuwa tayari kwao na wakafika katika jukwaa tayari kufanya mchezo wao.
Naam.
Ya tatu, Cleopas Malala ni rafiki wangu kutoka kitambo, tumekuwa marafiki. Mimi sijawahi sikia Malala akiwa mwalimu. Amekuwa MCA, amekuwa senator, amekuwa secretary general wa chama. Sijawahi sikia Cleopas Malala akiwa mwalimu. Katika circular ambayo ilitolewa na TSC tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka wa 2018 ilisema kwa mashule yote kwamba mtu yeyote ambaye anaungana na watoto kwa ile inaitwa kwa lugha ya Kimombo kwamba co-curricular activities lazima awe mwalimu. Hiyo circular ilitolewa mnamo mwezi tarehe 13 mwezi wa 6 2018. Kwa hivyo Malala kutaka kufika katika michezo hiyo ilikuwa kauli na sheria ama circular ile ambayo ilitolewa na TSC, sababu walizingatia kwamba watoto wetu sana sana wamekuwa wakidhurumiwa na wale watu ambao wanakuja wanaambatana nao, na ikatoa hiyo circular kwa kusema kwamba yule mwalimu anaambatana na watoto awe jinsia moja na hao watoto na awe mwalimu.
Wanaambatana nao.
Malala si mwalimu.
Mheshimiwa, labda kabla Nabiswa kwa hilo, huu mchezo ulitoka kutoka ngazi ya kata kama alivyosema Nabiswa, kaunti ndogo, ukaingia kwenye kaunti, umefika katika kiwango cha kitaifa.
Yeah. Yes. Naam. Naam.
Kule nyuma hakuonekana kwamba si mwalimu, ameonekana sahihi.
Hakuna mtu amekuwa na shida na wanafunzi wa Butere Girls.
Hadi wakati gani?
Lakini kuna taarifa imetolewa na Board of Management ya shule kulingana na taarifa ambayo imetolewa na waziri wa elimu kusema kwamba pia wakurugenzi wa shule ya Butere walisema kwamba kuna vipengele ambazo zilitolewa kwa ule mchezo wakati walitoka kule Zonos kuja regional, kuna vipengele fulani zilitolewa na zingine zikaongezwa. Na wacha nikwambie Matambo, watoto wetu tunafaa kuwafundisha kuwa patriotic, ile kuwa wenye ndio wao ndio wenye nchi.
Naam.
Hatufai kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa.
Kabla kufika hapo mheshimiwa, je, unahisi kwamba Malala na Wakenya wana haki kusema kuna mkono wa Rais William Ruto katika kuzuia mchezo huu?
Rais hajazuia mchezo, na ndio nimekuambia Matambo,
Maanake kuna baadhi ya vipengele alikuwa wanataja serikali kwamba haiendi sawa.
watoto hawakuzuia kufika ukumbini kufanya mchezo wao. Walifika. Wao ndio walikuwa wa kwanza saa 2 asubuhi.
Nabiswa.
Walifika, wao ndio walijitoa ukumbini wakilalamika kwamba mwelekezi wao hayumo pale.
Naam.
Mwelekezi wao walitaja kuwa ni Bwana Malala. Malala si mwalimu wa Butere Girls, na kulingana na sheria za hiyo michezo Malala hakufaa kufika kama mwelekezi kwa sababu yeye si mwalimu, na situmai kwamba Malala kutoka hizo ngazi za chini amekuwa akiambatana na hawa wanafunzi wa Butere Girls,
Kabla kwenda Eldoret labda Nabiswa.
Mheshimiwa, lakini kuna mambo ambayo kidogo nafikiri wewe pia umekwenda kando kwamba ni wakati huu ndio wamesema kwamba ni makosa kwa Malala kufanya hivyo, lakini amekuwa katika hii shule ya Butere kwa miaka mingi tu akiwaandikia michezo ya kuigiza. Kwa hiyo kwa nini wakati huu ndio anachukuliwa hatua, na alikuwa anaandaa michezo mingi tu, hata kulikuwa na Shackles of Doom pale zamani.
kwa sababu wakati walifika kule Zonos kuna vipengele za huo mchezo waliambiwa waondoe na wakaondoa.
Lakini hayo ndo alipelekwa mahakamani mheshimiwa.
Wacha Matambo nikuelezee.
Naam.
Katika ngazi ya Zonos wakati huo mchezo ulichezwa, kuna vipengele fulani waliambiwa watoe na wakatoa, ndio wakaruhusiwa kuendelea mbele. Lakini ule mwelekezi wao Malala akafanya ukora, akarudisha zile vipengele, wakaenda regional. Na ndio maana pia katika ngazi ya regional wakaambiwa, nyinyi mmebadilisha mchezo, mlicheza hii mkaambiwa mtoe hii, na tunaona mmerudisha vipengele ambazo mliambiwa mtoe. Wakaambiwa watoe, wakatoa.
Mahakama ilisemaje
Kurudi, unajua mahakama ilisema waendelee, Na ndio maana
hadi hawa kufika hapa jana? Mahakama haikuwa na hivi vipengee kwamba havifai.
unajua mahakama haikuwa, mahakama ilikuwa inasema waendelee ama wasiendelee mchezo, na mahakama ikasema waendelee na wakaendelea, na ndio maana leo walikuwa wafanye mchezo wao.
Naam. Naam. Na mbona polisi wawe na shaka na mahakama imesema waendelee
Polisi hawakuwakataza wanafunzi wa Butere Girls kuingia katika ukumbini kucheza. Kumbuka saa 2 asubuhi watoto wa Butere Girls walikuwa ukumbini tayari kufanya mchezo wao. Kama wangefanya mchezo, vifaa gani?
bila vifaa vyao, props?
Walikuwa tayari.
Walikwenda tu na nguo zao pale mbele, hakukuwa na chochote, ndo wakaamua kuimba. Tushikilie hapo kwanza, tuende Eldoret.
Mbunge amechemka sana, lakini
Lazima tuseme ukweli Matango.
Lakini kuna swali haja nijibu mbunge
hajajibu maswali mengi.
Fanya saa 2 asubuhi watoto wa Butere wakiwa ukumbini tayari kufanya mchezo wao.
mengi sana. Tunazo picha ambazo na wamesema ni kwa nini wameondoka, wametoa sababu zao.
Weka hizo picha. Weka hizo picha. Walitoa sababu moja, walisema kama mwelekezi wetu hayuko hapa hatuwezi endelea. Mwelekezi wao ni nani? Malala. Malala ni mwalimu? La.
Tumsikilize Reuben Kigame kutoka Eldoret. Hisia zako katika vurugu mechi hii. Karibu sana Bwana Ruben, unahisi vipi kuhusiana na hawa wanafunzi wa Butere kuvurugwa hadi kushindwa kuonyesha mchezo wao wa Echoes of War?
Kwanza kabisa niseme mimi mwenyewe ni mzazi na pia ni mwalimu, kwa hivyo hili jambo lina uzito kwangu sana.
Naam.
Na pili ni mwandishi pia, kwa sababu mimi ni msanii, ni wa nyimbo na vile vile ni msanii wa kuandika. Nimeandika mpaka na zile plays. Hata nilipokuwa nafundisha kule Mary Hill High School Kiambu, niliwaandikia wanafunzi wangu michezo tu, na katika ile experience ya kuwasaidia kuelewa yanayoendelea duniani, niliwapeleka kuona zile filamu za Afrika Kusini kama vile Cry Freedom. Niliwapeleka wanafunzi wangu kuiona, nikawapeleka kuona Sarafina, kwa sababu ilikuwa sasa wanafunzi wanapata yani mapana ya elimu kulingana na lile swali la apartheid. Ila niseme hivi, katika historia ya elimu yetu ya Kenya hatujawahi kuona kitu kama hiki. Tunasema kutumia nguvu ili kusimamisha sanaa na kuweza kuharibu yani ile chance ya wanafunzi kuperform. Historia yetu imeonyesha kwamba hatujawahi kuwa na shida hii. Sisi wenyewe tukiwa shuleni tulisoma vile vitabu vya fasihi kama vile Kufikirika, Kusadikika. Tumesoma Floods by John Ruganda, tumesoma vitabu vya Shakespeare, mpaka vingine vimetafsiriwa na Mwalimu Julius Nyerere. Yani tumesoma vile Government Inspector ambayo inahusika na mambo ya siasa na Nikolai Gogol. Tumesoma vitabu vingi tu ambavyo vinaashiria pengine uongozi mbaya ama matumizi mabaya ya uongozi.
Naam.
So hili sio jambo geni wanafunzi kuigiza yanayoendelea kwenye jamii. Sasa inashangaza kwamba serikali ya sasa ina shida na hili.
Naam.
Je, ni nini ambacho kinafanya usanii na hasa fasihi sasa inazuiliwa? Tumesoma, wanafunzi wamesoma vitabu kama vile Tumbo Lisiloshiba na Said Ahmed Mohamed.
Lisiloshiba.
Sasa ni nini kigeni hapa? La kwanza. La pili, twende kwa sheria.
Bwana Kigame, labda kuuliza kabla kwenda kwa sheria. Mwelekezi wa mchezo huu wa Echoes of War Bwana Malala amemlaumu Rais William Ruto, lakini pia Mheshimiwa Eric Wamumbi anasema kwamba makosa ni yake kujiingiza pale ambapo hastahili. Wakenya wengi pia mitandaoni wanasema ni serikali na haswa akimtaja rais, kwa sababu wanasema mchezo unamgusa yeye na utawala wake. Wana haki kulaumu kiongozi wa taifa?
Kwa upande mmoja wana haki kwa sababu sheria inamalizikia kwake, kwa sababu yeye anaweza kusema acheni watoto wa perform na wataperform. Kwa sababu sasa yeye kutuma polisi, unajua yeye ndio amri jeshi mkuu. Sasa kutuma polisi mpaka kupiga watoto wetu tear gas ni yeye angesimamisha, na yani yeye ndio mkubwa na wenzake wale ndio wanasimamisha. Ila mimi sitaki siasa ama hoja za personality mimi.
Twende kwenye sheria, kwa sababu katiba yetu katika Article 32 ina ile freedom of conscience, opinion, belief, hiyo yote inakubalika kwa Article 32.
Naam.
Article 33 inatupa uhuru wa expression, kwamba tunaweza kujieleza. Katiba yetu inatupa huo uhuru. Na pia ukienda 34 kuna uhuru wa media na kadhalika.
Naam.
Sasa huu uhuru wote wa kikatiba na rais aliweza kuapa kwamba atatekeleza katiba, inatokea wapi tena? Halafu niulize, sijui pengine tunaita kwa kimombo insecurity.
Ehe.
Serikali yetu imefika mahali ambapo iko insecure sana. Pengine tukiwa na hoja ya uongozi mbaya ama challenge ya jinsi inavyoongoza kama vile Gen Z walivyofanya 2024. Wanataka accountability, wanataka integrity. Sasa badala ya kusikiliza na kurekebisha ama kukomenti, serikali hutumia nguvu na mabavu, hutumia polisi. 2024 akatumia wanajeshi wetu.
Naam.
This is illegal kwa sababu hii insecurity pengine ni wachache wanataka kuendelea kuwa uongozini, lakini sasa wanaharibu elimu yetu na freedom of expression na freedom of learning, kwa sababu whether mchezo umeandikwa na Malala ama na Kigame, issue ni kwamba mchezo wenyewe una mafundisho gani?
Aha.
Na mchezo huu wa Echoes of War, mafundisho yake ni prevention of conflict, yani kuzuia zile conflict, vita na kadhalika.
Na taharuki.
Hili ni jambo baya.
Naam.
Kwa hivyo mimi binafsi kama mzazi, kama mwalimu, ninasema kwamba this is misuse of power, na pia ni kana kwamba ni overreaction.
Naam. Naam.
Hawa watoto ndio watakuwa wapiga kura in the next few years. Naomba kwamba tuheshimu elimu, na kama tumechoka na elimu ya filosofia na fasihi na kadhalika, tusiharibu masomo kwa kureduce wanafunzi kuwa zombies ambao hawafikirii, hawawezi kureason.
Naam. Naam. Haya.
Kwa hivyo naomba kwamba tuheshimu elimu yetu.
Nitarudi kwako Bwana Kigame. Nitarudi kwako Bwana Kigame kidogo, tutarudi hapa studioni. Nafikiri umesikia kauli zake Bwana Kigame. Na kabla kuja kwako, labda ningependa tusome moja. Taarifa nyingi zimetoka. Kuna taarifa imetoka kwa wahariri, kuna taarifa imetoka kwa mahakama kupitia Jaji Mkuu Martha Koome, lakini pia kuna taarifa imetoka kwa jumuiya ya majaji ama wanasheria wa kimataifa. Labda tusome hii moja tuone inasema namna gani. Hii taarifa moja inasema kwamba kama tume ya kimataifa ya wanasheria tunalaani vikali sana kufutwa kwa kushiriki na mateso yaliyowakumba wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere kufuatia onyesho lao ambalo lilikuwa limepangwa la Echoes of War katika shindano la kitaifa la sanaa na maigizo mwaka 2025. Na wanaendelea kusema kwamba hili ni dhihirisho la wazi la kuvunjika ama kuvunjwa kwa sheria na uhuru wa kujieleza, ikiwemo uhuru wa ubunifu na sanaa ya uhuru. Tamthilia hii ambayo inazungumzia kwa kina masala ya utawala na uongozi ni zoezi halali la uhuru wa kujieleza kama inavyostahili kipengee cha 33 cha katiba mwaka 2010. Mheshimiwa, labda uweze kuchangia alichosema Bwana Reuben na taarifa hizi ambazo zinatolewa kushoto kulia.
Mimi namheshimu sana Reuben na mimi napenda nyimbo zake sana. Kwangu nyumbani hatuwezi kaa saa moja bila kusikiza nyimbo za Reuben, na ningemsihi
Unakumbuka wimbo wake upi mmoja?
ile au unanipoteza, wacha nikumbuke. Umeahidi kuwa hutaniacha.
Naam, naam.
Haya, naipenda sana hiyo Reuben, na ningekusihi wewe endelea na nyimbo, sababu hii mambo ya siasa naona inakukanganya kidogo.
Huniachi.
Ni vizuri Reuben, na wewe ulikuwa unawania kiti cha urais, ni vizuri kusema ukweli. Hawa watoto wa Butere hakuna mtu aliwazuia kufanya mchezo wao, na Matambo, hapo ndio natofautiana na nyinyi, na nimekashifu kwanza tendo la polisi kuwapiga ama kuwarushia watoto vitoa machozi.
Naam.
Hiyo sisi wote tunakubali ni makosa, na polisi hawangefanya hivyo sababu hawa ni watoto wamekuja kufanya mchezo wao, wangewaachilia tu kama wamekataa kufanya mchezo wao waende kwa amani, wasiwarushie vitoa machozi. Ile mimi nasimamia ni kwamba Ruben, sababu nimesikia ukisema kwamba rais ndio alitoa amri. Watoto wa Butere walifika katika ukumbini tayari kufanya mchezo wao. Unajua saa hizi wakati tuko na social media matambo.
Naam.
Saa hii ukiandika Wamumbi amehama Kenya, kila mtu atachukulia hiyo Wamumbi amehama, Wamumbi amehama, Wamumbi amehama. Sababu ya, na niko Madhira, information inatembea sana.
Na uko Madhira.
So ile nataka turejereni kwamba watoto wa Butere walikatazwa kufanya mchezo wao.
Naam.
Jibu ni la, walifika ukumbini na ile sababu moja walipeana ya kutofanya mchezo wao ni kwamba mwelekezi wao hayumo katika hafla hiyo. So swali ni mwelekezi wao sio mwalimu na hangekubaliwa kuingia. Na mimi najua Malala vizuri. Mimi ni mzazi na niko na mtoto wa msichana.
Naam.
Mimi siwezi kubali Malala akuwe karibu na mtoto wangu wa msichana. Najua tabia zake. Mimi nimekaa na yeye miaka mingi. Mimi ni mtoto wa msichana na siwezi kubali Malala abatane na mtoto wangu wa msichana.
Lakini mheshimiwa,
So nimalizie na kwa kusema ukweli ni kwamba polisi walifanya makosa kwa kuwarushia watoto vitoa machozi, lakini hakuna mtu alikataza watoto wa Butere Girls kufanya mchezo wao.
Unajua mheshimiwa, umetoa kauli kali sana kwamba huwezi kumwamini Malala na mtoto wa kike.
Yes. Yeah, anaweza enda kotini, najua yeye.
Yeye ataweza kwenda kotini, manake hiyo ni sawa na kumharibia sifa moja kwa moja.
Anaweza enda kotini. Na hiyo ni msimamo wangu. Hiyo ni msimamo wangu.
Kwa hivyo huu ni msomo wako, si wa mduara.
Hiyo ni msimamo wangu.
Aha, twende kazi.
Yeah.
Nabiswa
unajua mimi uzuri ni kwamba nimewahi kuchangia katika fasihi na nimeandika hadithi moja ambayo vile vile ikatainiwa, na hiyo hadithi iliitwa Kura ya Msalani, na ilikuwa inazungumzia kuhusu tabia ya wanasiasa kutumia hongo na kadhalika kuingiza katika kuingia katika siasa kwa mfano na kuiba kura na vitu kama hivyo. Kwa hivyo fasihi ambayo inatumika ni kwamba watu wanaeleza hulka ama tabia ambazo ziko katika jamii. Kwa hivyo huu mchezo wa kuigiza kabla ukubaliwe kuanza kuigizwa, wale wakaguzi walikuwa wanajua kwamba imefikisha viwango vinavyostahili.
Kweli.
vigezo vyote
Kuna maudhui, kuna dhamira, kuna masomo na kadhalika katika huo mchezo. Si kitu tu mtu aliamka asubuhi alafu akafanya nini?
akaupeleka stejini
Akaupeleka. Kunaweza kuwa na sheria ya mwaka 2018 kwamba yule ambaye anaelekeza akuwe wa jinsia
Moja na wanafunzi.
moja na wale anaowaelekeza
lakini sasa hizo sheria pia inatakiwa zibadilishwe kwa sababu hii ni sanaa bunilizi, ni kitu ambacho unafikiria kwamba utapata mwanamke yuko na play na kwamba hiyo play inaweza kuchezwa na ama ya kiume.
na jinsia ya kike ama ya kiume.
Hata wale ambao wanaigiza wakati mwingine utapata kuna ni shule ya kina dada, lakini unapata kuna watu wanachukua nafasi za wanaume katika hiyo shule. Kwa hivyo inakuwaje? Ama kama mimi kwa mfano niseme nimeandika mchezo wa kuigiza, so utasema kwamba ni wanaume peke yake watahitaji kunini. Kwa hivyo hata hizi sheria kama zipo inatakiwa zifanyiwe, zichunguzwe pia.
Nikikosoa Paul, sheria inasema yule anayoambatana na wao, si yule anaandika, yule anaambatana na wao.
Lakini walimruhusu kabla.
Sijui.
Nadhani hapo ndo kutakuwa ni kizungumkuti walimruhusu vipi, lakini mwelekezi wangu sijui kama tujadili swala jingine ambalo linaambatana na hili. Naam, labda mheshimiwa, nitakuwa nataka kwa kiduchu kidogo, maanake tumejadili sana kwa nini alizuiliwa, kwa nini wanahabari, lakini ametoa taarifa baadaye alipoachiliwa, na Malala anaeleza jinsi alivyoshikwa akaingizwa kwenye gari. Anasema alifungiwa nyuma ya gari aina ya Subaru akazungushwa, na anasema kwa tathmini yake aliona ni kama yuko katika eneo la bonde la Ufa. Baadaye akamaliziwa na kituo cha polisi cha Eldama Ravine kabla kuregeshwa na akaachiliwa, akaambiwa huna kosa lolote. Anasema niliachiliwa bila masharti. Hebu tusikie kiduchu, alafu labda tuone kama makosa yake hapa sasa yatasemekana ni gani kulingana na alivyoshikwa na kuachiliwa. Naam.
Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, we must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambia ukweli. Na mchezo huu rais Ni mchezo ambao utakusaidia wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka. Mchezo huu unaangazia masuala ya vijana ambao wanaitwa almaarufu Gen Z, ambao wanataka nchi yao iwe na universal healthcare ambayo inafanya kazi.
Na mheshimiwa, kabla kuangazia zaidi mchezo huu uko na nini ndani, mwishowe pale alizungumza kwamba baadaye niliachiliwa na nikaambiwa nenda bila kuambiwa kosa lolote. Unahisi alidhulumiwa Bwana Malala?
Sijui sababu mimi simwamini Malala kama alishikwa ama hakushikwa. Na mimi nikiangalia Malala sababu namjua, unajua Malala ni mwandishi wa michezo.
Lakini kuna video kuna video akiwa kwenye gari. Naam.
Inaweza pia kuwa hii ni mchezo pia ameandika. Sababu mimi najua Malala vizuri na nikimwangalia siwezi muamini. Na ukumbuke mwaka wa 2013 Malala aliandika mchezo mwingine ulioitwa Echoes of Doom 2013,
Shackles.
Shackles of
Shackles of Doom. Na huyo mchezo ulileta shida sana katika taifa na unakumbuka ulipigwa marufuku huyo mchezo mwaka wa 2013. So Malala
Lakini ulikuwa unazungumzia mambo ya ukabila na nini, mambo ambayo ya kawaida.
ambayo ulileta changamoto sana katika taifa kupiganisha watu. Lakini huyu mchezo huyu ambao ni Echoes of War, hakuna mtu amesimamisha huyu mchezo kuchezwa katika ukumbini leo. Hii Malala anasema kwamba alishikwa, alipelekwa, akaekwa nyuma ya gari. Inaweza kuwa pia ni mchezo mwingine anatukalilia. Sababu mimi sijaona kushikwa kwake.
Niruhusu mheshimiwa, kabla ya kwenda kwa Kigame nilete siasa kidogo.
Leta.
Malala alikuwa katibu mkuu wa chama cha UDA chake Rais William Ruto, ambako wewe uko katika muungano wa Kenya Kwanza na unatetea sera za serikali. Ndani ya serikali kuna shida gani kwamba kila atakayetoka anaangusha mabomu, kila atakayetoka anaikashifu serikali? Tulikuwa na wengine juzi hapa, kwa mfano kama Irungu Nyakera ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya KICC alikuja kusema mengi hapa. Tulikuwa pia na Justin Muturi baada ya kutolewa waziri alisema mengi kuhusu serikali. Kwa nini hivi?
Najua sisi wote hapa inawezekana kuwa tumeoa.
Naam.
Wakati unatunza bibi vizuri, akiwa kwako hana maneno, anatulia. Wakati utaona mielekeo yake sio mzuri, wachane na yeye, akitoka hapo nje ndio ataongea. So Malala amekuwa kwa serikali. Saa hii sababu yale matakwa ambayo alikuwa anataka maybe haikufikiwa, inawezekana kuwa ndio ako na machungu, sababu ile mambo alikuwa anafanya, alipora pesa ya chama, na hiyo iko, ukitaka kufanya hiyo taarifa uende pale kwa chama, alipora pesa ya chama. Na wakati alifukuzwa ndio akaleta hii maneno mingi mingi, na anajua kwa nini alifukuzwa kwa chama. Alitumia pesa ya chama vibaya.
Kwa sababu huna receipt, tutasema hayo ni madai yako, maana huja kuja na receipts.
Ni madai yangu. Unaweza kwenda pale kwa chama uulize Malala utumizi wa pesa alitumia vipi akiwa katibu mkuu wa chama. Na hiyo ndio sababu moja alifanya afukuzwe kwa chama. Aliweza kutoa shilingi milioni 5 kwenda nazo Kakamega kufanya siasa. Na hiyo haikuwa msimamo wa chama cha UDA. So Malala ni ile tu ile inaitwa bitterness, kwa sababu alitaka hii.
Kwa hivyo hata wewe ukifurushwa utaangusha mabomu pia wewe ya serikali.
Mimi sina mabomu ya kuangusha ya serikali. Mimi niko kwa serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza. Hata nikifukuzwa leo nitaenda kwetu Mathira nifanye ukulima, fanye kazi nyingine. Mimi sina mabomu ya kuangusha.
Hey, wote mnataka kufanya ukulima hata rais.
Tusikie kwa sekunde 30 tuende kwa Kigame alafu tukuje kumalizia. Bwana Kigame, labda kauli zako za mwisho. Serikali inaelekea wapi? Nchi inaelekea wapi? Na hii vuta nkuvute tuliona juzi wahuni waliingia paka kanisani kumvuruga aliyekuwa naibu rais pale Kasarani. Tumeona haya ya jana na leo asubuhi. Tunaelekea wapi kama taifa tukimalizia?
Nafikiri mimi ni mmoja wa wale ambao ni wakosoaji wa serikali ambao hawako kwa serikali na hawajakuwa kwa serikali na hawajatamani kuwa katika serikali hii hasa, kwa sababu serikali hii ni serikali ambayo ni illegal, serikali ambayo haina mwelekeo, serikali ambayo imewapora wananchi, imeongeza kodi, serikali ambayo imeabduct na kuwaua vijana wetu, serikali ambayo imeharibu NHIF ikareplace na system ya SHA ambayo haifanyi kazi, serikali ambayo inawaibia wananchi kupitia ile housing, affordable housing. Yani ni serikali ya sarakasi.
Kwa hivyo mimi naikosoa kwa sababu inatupeleka pabaya. Na nasema hivi, kama mwalimu, kama mzazi, naomba tuwe na uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukosoana.
Naam.
Nikikosea kama Kigame nikosoe. Sasa vijana wetu wamekuwa ndio ni kama kioo chetu kuona ambapo tumepotoka, lakini tunakataa kuwasikiza na kuna madhara ya kutosikiza.
Naam. Asante. Shukran. Asante sana Bwana Kigame kwa sababu ya muda huu. Mdahalo ulihitaji muda wa kama saa 2, hauwezi kuisha sasa. Mheshimiwa Eric Wamumbi, asante sana kwa kufika. Paul Nabiswa mhariri, asante. Naitwa Lofty Matambo na kule Eldoret tumekuwa na Reuben Kigame, mtayarishi wetu Jackie Alosi, asante sana, kazi kuntu, na mwelekezi Diana. Kwa heri kwa sasa. Tazama mduara tena Alhamisi wiki kesho, tuongeze muda. Shukrani sana mheshimiwa. Kwa nini?